Kwingineko, kongamano la kitaifa kumradhi la walimu wa shule za upili na taasisi za elimu ya juu yani KUPPET lilifanyika huko Bungoma, huku wanachama wake wakisema wanataka kuanzisha mchakato mzima wa kukusanya saini zaidi ya milioni 1 ili kuwafurusha wale makamishna wa tume ya huduma ya walimu nchini yani TSC. Mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi alihudhuria mkutano huo na hii hapa taarifa ambayo ametuandalia kutoka sehemu hiyo ya magharibi mwa Kenya.
Umekuwa ni mkutano wa awamu ya 15, mkutano wa kitaifa wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET, ambao umekamilika hapa katika mji wa Bungoma. Na baadhi ya masuala ambayo yamejadiliwa ni kuhusu swala la mshahara wa walimu, huku katibu mkuu wa chama hicho cha KUPPET Bwana Akelo Misori akisema kwamba chama hicho kimeanzisha mchakato wa kusanya saini milioni 1 ili kuweza kuwafuta kazi makamishna wa tume ya kuajiri walimu nchini.
We are going to ensure that within a short while we formulate, we engage our members, we collect our million signatures, we give it to the parliamentarians and ensure that these commissioners are sent packing. They have outlived their usefulness.
Na kuhusu swala iwapo watapata uungwaji mkono labda kutoka kwa wabunge na vilevile kikatiba, Bwana Misori na vilevile mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Bwana Amboko Milemba wamesema kwamba watahusiana na wenzao katika chama cha KNUT ambacho kinawakilisha masuala ya walimu katika shule za msingi, ndiposa wapate kufikia lengo lao, huku wakisema kwamba wabunge hawana budi ila kuwaunga mkono.
And on this issue, we are not talking at cross purpose. What we know is that our colleagues on KNUT and at KNUT are thinking in the same fashion with us.
I want to assure the new minister that we are ready to work with him to jumpstart the education sector once more after the rot created by his predecessor.
Bila shaka walimu wamekamilisha mwaka wakisema kwamba bado wako katika mapambano ya kuhakikisha kwamba wanapata mishahara yao iliyoimarishwa na vilevile mahali pazuri pa kutendea kazi yao, manake wanasema kwamba bado serikali imetekeleza machache sana.
Today, we are following the presidential intervention of having a CBA within 30 days, within the law guided by Article 41 of the Constitution and the Labor Relations Act. This should enable us to avoid the legal obstacle that TSC puts in our path.
Kutoka mjini Bungoma nikiripoti kutoka katika mkutano wa kitaifa wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET katika mji wa Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi na hii ni KTN Leo.